Sasa tunaashumu kwamba umekutana na mgonjwa au mtu ambaye yeye ana maswali ya mlango wa nyuma. Mara nyingi watu wengi ambao wana changamoto za nguvu za kiume wao wanakuja na maswali ya mlango wa nyuma. Aji na swali la moja kwa moja anakwambia, aisee, Mshauri Makini, vipi bana? Mimi na rafiki yangu bana, na najua kupiga piga naye story bana, nimejikuta ananiambia mambo hayaendi vizuri bana chumbani, mama hapati chakula chake vizuri. Sasa amenielezea lakini nikamwambia pole, lakini nikasema ngoja kuna jamaa nitamuuliza. Sasa nimekuja kukuuliza ili tuone kama unaweza ukanisaidia ukanipa ushauri ili niende nikamshauri, au kama kuna dawa dawa zenu huku ambazo naweza nikampa. Sasa mara nyingi unakuta watu, kwa sisi kitaalamu inasema mruhusu mtu ajidanganye, yaani unamwachia huo uhuru wa kujidanganya kwamba anamuongelea mtu mwingine, lakini ukweli ni kwamba anajiongelea yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo na wewe unatakiwa ukubaliane naye. Sasa mara nyingi bado issue iko pale pale tu kwamba unapotaka kumsaidia mtu mwenye changamoto ya uwezo wa kumudu tendo la ndoa, inatakiwa uongee naye friendly, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna kadhia ambazo anakuwa anazipitia, kuna madhira, kuna majeraha ya moyo anakuwa nayo. Sasa ukianza kuashumu kwamba pengine ana mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, amewekeza pale kwa mke wake, anampenda sana, halafu hawezi kumhudumia, yani inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mara nyingi, kwa mfano mimi huwa naenda nao tu kwamba nakuwa sasa, kwa mfano nichukue kwamba mimi naongea naye sasa, naongea na huyo mtu ambaye ni wewe unayenisikiliza au unayenitazama, kwamba cha kwanza kwambia ni kweli jamaa anaweza akawa anapitia changamoto, lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ujue mzee. Kwa sisi wanaume kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuwa sensitive sana, hasa kwa sababu mifumo yetu sisi ni tofauti kidogo na wanawake. Wanawake wanapitia changamoto, lakini ni tofauti na sisi. Sisi bana, kauli mbiu inasema mwanaume abakwi. Sasa kama mwanaume abakwi, maana yake ni nini? Ili mwanaume aweze kumudu tendo la ndoa, mifumo yake ya uzazi inatakiwa kuwa timamu, mfumo wake wa mwili unatakiwa kuwa timamu, mfumo wa ubongo unatakiwa kuwa timamu. Kuna mifumo minne ambayo inatakiwa iwe timamu. Sasa hicho ni muhimu sana wewe na mimi kujua, sio mtu mwingine, yani mwanaume yoyote. Hapa naongea na wanaume wote. Ni muhimu sana kujua. Kujua nini? Cha kwanza, mfumo wa uzazi, ili mwanaume aweze kusimamisha uume wake, uume uweze kusimama, damu inatakiwa itoke kwenye moyo, ikapashwe joto kwenye ubongo, iende ikiwa na joto kwenye uume, ndipo uume uweze kusimama. Sasa kama damu itatoka kidogo, ile acceleration itakuwa ndogo, distribution ya damu ikawa ndogo, damu ikawa na joto kidogo, kuna uwezekano kabisa uume kusimama, lakini ukiwa umeregea. Hiyo ni changamoto ambayo kuna watu wanasema, je, inasimama kama msumari au ni simama dede tukupe mkate? Hiyo ni issue ambayo wanaume wengi wanapitia. Kwa hiyo kwa maana ya kumsaidia huyo rafiki yako ambaye ana hiyo changamoto, ni lazima kitu cha kwanza tufocus kwenye mfumo wa damu, kumsaidia kwamba damu, kama damu ni nzito, ule uzito wa damu, au moyo unashindwa kusukuma damu vizuri, au ana changamoto yoyote, au aliwahi kufanya masturbation kwa maana ya kujichua, hiyo yote huwa inasababisha mishipa ya damu kulegea au damu kushindwa kuflow vizuri. Lakini kitu cha pili ni swala la hormone.